Karibu kwenye Uhondo wa Mapishi, na leo tuko na muhogo. Muhogo nimeununua jana, nikaambiwa mzuri, lakini muhogo wetu tutaukaanga. Tumeuosha na tutauchemsha na chumvi kiasi tu. Tunachemsha miogo alafu tutakuja kuikaanga, lakini tunaila na nini? Tunaila na mbuzi. Tutayafanya makange. Hii ni mbuzi ilichomwa, ni kiporo. Kiporo cha mbuzi choma. Tutakifanya makange, alafu makange hiyo itakuja kuliwa na mihogo yetu ya kukaanga. Kwa kuanza, tumeanza na kukaanga kitunguu. Hiki ni kitunguu saumu ambacho kimeshatengenezwa tayari. Bidhaa ya Rara, huyu ni mdogo wangu ana bidhaa hii ya garlic paste. Tutaweka kitunguu saumu chetu, naweka nyanya, chumvi, mihogo yetu imeiva hii, maji yameshakauka. Kwa hiyo tutakuja kuifanyaje? Tutakuja kuikaanga. Unaiona inaunga, unaona? Ukiuangalia kipolepole unahisi labda hauko vizuri, kumbe mihogo yetu iko vizuri kabisa. Hapa nitakachofanya nitaiweka soy sauce. Nitaiweka soy sauce kwa ajili ya kuiandaa kuikaanga, na nitaifanya hivi ili ikae vizuri. Tutakuja kuikaanga. Na hapa nyanya yetu naona ilipofikia imeiva. Nao tutaweka carrots na pia tutaweka ile mbuzi yetu. Humu nimeweka ndimu pia. Nafikiri sidhani kama kwenye kamera umeona, lakini tumeweka ndimu. Kingine nitaweka ni hizi pilipili kavu, chili flakes zinaitwa, ni pilipili zilizokaushwa, lakini ni kali kama pilipili ya kawaida ile ile ilivyo, ile imekaushwa na sio kali kipolepole. Kwa hiyo nimeweka kiasi tu kidogo. Unaweza ukaamua kukatia pilipili ya kukata, ukakata kitu chako cha nini, mwendo kasi kile, ukakichanganyia humu, mambo yakawa matamu. Huku tutakaanga mihogo yetu. Kunaweka mafuta huku, mbuzi yetu tayari. Nitachofanya tu nitazima jiko, nao tunakaanga mihogo yetu.
Kwa sasa hivi mihogo yetu ipo tayari, kwa hiyo tunaiondoa jikoni.